Pesa ipo mkononi mwangu. Mjeshi amesimama mbele yangu karibu kabisa na mimi. Nikamwambia shemeji, kabla sijaongea akaniziba mdomo. Akaniambia, shemeji, wewe ni mtu mzima mwenzangu. Akainama kidogo, akashika baibui langu, akaanza kulipandisha juu kutaka kunivua. Mimi nikalizuia, tukawa tunashindana. Yeye analipandisha baibui juu ili anivue, mimi nalizuia ili asinivue. Nikaona atanishinda nguvu, nikamwambia shemeji, niachie, mimi napiga kelele sasa hivi. Mjeshi akaniambia tulia, akanishika kiunoni kwa mikono yake miwili, akanisogeza chooni, ndani ya choo, akawa anataka kufunga mlango. Mimi nikaweka mguu kuzuia mlango usifungwe. Tukawa tunashindana nguvu. Mjeshi anataka anivue baibui, mimi nazuia asinivue. Tukahangaishana sana, ikawa inafikia hatua anakaribia kunivua nguo. Nikataka kupiga kelele ili kumuita mkewe Latifa, nikiamini akisikia nafanya hivyo ataniacha. Kabla sijafanya hivyo nikamwambia shemeji, napiga kelele sasa hivi, namuita mkeo. Mjeshi akaniambia tulia wewe, tulia. Purukushani zetu zikawa zinaendelea, lakini zile purukushani wakati zinaendelea zikapelekea lile burungutu la pesa kuanguka chini. Upande wa kushoto chini wa baibui langu ukawa umechanika. Mjeshi hataki kuelewa, amekazana kulivuta baibui. Mjeshi alikuwa amelewa. Nikajiambia hakuna ujanja zaidi ya kupiga kelele kumuita Latifa. Kabla sijapiga kelele, nikasikia mlango wa chooni ambao nilikuwa nimeuzuia kwa mguu wangu ili mjeshi asiufunge unasukumwa. Ulikuwa unasukumwa kutoka nje, kusukumwa ndani, kufunguliwa. Kisha nikasikia sauti ikisema, mnafanya nini? Fungua, fungua mlango. Mjeshi akashtuka, akaniachia, mlango ukafunguliwa. Alikuwa ni Latifa. Akamwambia, mume wangu, unafanya nini? Unafanya nini na Aisha humu chooni? Mjeshi akawa ameshtuka, amepigwa na butwaa, haamini kumuona mke wake pale. Mimi nikamwambia alikuwa ananilazimisha, anataka kunibaka. Latifa kwa hasira akaanza kumsukuma mumewe, huku anamuuliza, unataka kumfanya nini rafiki yangu? Kweli mume wangu, nini hiki? Huyu si rafiki yangu kweli? Unataka umbake Aisha kweli mume wangu? Ona mpaka umemchania baibui. Latifa akanisogelea, akalishika baibui langu kama analikagua vizuri, akaniambia ilikuwaje? Pole sana rafiki yangu. Akanishika mkono akaniambia hebu njoo, njoo unieleze. Yaani wanaume washenzi, mwanaume mshenzi sana wewe. Kweli rafiki yangu, tena humu humu ndani ya nyumba yangu, halafu unataka umfanye kwa nguvu, umbake. Latifa akasema oh, na hizi pesa za nini? Nikamwambia alinipa hizo pesa ili nimpe penzi. Latifa akainama akaokota zile pesa, kisha akaniambia njoo twende. Tukapiga hatua kuondoka. Baada ya hatua mbili, Latifa akageuka akamwambia mumewe, tafadhali sana, nipo chumbani na rafiki yangu, usitusumbue, mbakaji mkubwa wewe. Latifa akaendelea kupiga hatua huku amenishika mkono. Tukaelekea chumbani kwake, tukaingia. Tulipoingia, Latifa akafunga mlango kwa funguo. Akaniambia hii ni fursa kubwa sana tumeipata, yaani hapa sasa tutajiachia kwa uhuru sana. Akaniambia kwanza ilikuwaje? Nikaongea kwa sauti ya chini, nikamwambia alianza kunitaka tangu alipoanza kulewa. Kuna muda nilienda chooni akanifuata, akaanza kunisifia, nikamkataa, nikamwambia nitakueleza wewe. Akasema atajitahidi sana ahakikishe tunapata faragha ya kwetu sisi wawili, mimi na yeye. Nikajua ni mambo ya ulevi tu. Sasa usiku huu nilitoka kuja kukuangalia baada ya kuona message zako kuwa utamzimisha. Nilichelewa kuziona zile message. Kwa hiyo nilipoziona tu nikatoka kuja kukuangalia. Nikaenda sebuleni sikukukuta na taa zilikuwa zimezimwa. Nikaenda jikoni, nikaingia mpaka store. Nikajua labda utakuwa upo kule unanisubiri. Kote nikaona kweupe, ndio nikaona ngoja niingie chooni nijisaidie haja ndogo, halafu niende zangu kulala. Namaliza kujisaidia haja ndogo, nataka kutoka, yule bwana huyu kaja na huo mzigo wa pesa, akanishikisha mkononi, akaniambia shemeji, ni stiri, iwe siri yetu. Mara akanishika kiuno, mara ghafla anataka kupandisha baibui. Nikaona leo nahadhirika, ikabidi nianze kupambana naye. Nikamwambia nitapiga kelele kumuita mkeo. Wapi, haelewi.
Nikaona hapa ngoja nipambane naye, akinishinda nguvu ndio nipige kelele. Basi wakati naendelea na mapambano ndio nikashangaa umetokea. Latifa akasema, ila wanaume nyinyi, sikutegemea kama mume wangu angeweza kukutaka. Hakujui, hajawahi kuiona sura yako, hajui hata unavyofanana. Wanaume hamfai. Nikamwambia nyinyi wenyewe hamfai. Sasa si unaona hapa tupo mimi na wewe chumbani, chumba chako wewe na mumeo. Mumeo anajua mimi ni mwanamke, kwa hiyo hata nyinyi hamfai. Latifa akaniambia, kwanza umenikera sana, nimekaa nimekusubiri mpaka mume wangu ameamka, unajua alizima kabisa. Nikasubiri naona hutokei. Nikaja kwenye mlango wa chumba cha Neema, nikajaribu kuufungua, nikaona mmefunga kwa funguo. Kiukweli unaniudhi sana, hujui tu sasa yule mtoto mdogo anakupa nini? Nikamwambia acha mambo ya wivu. Yule aliniambia nisipofanya anavyotaka atamwambia kaka yake ukweli kuwa mimi sio mwanaume. Sasa wewe unadhani itakuwaje? Latifa akasema hawezi kumwambia, hiyo ni mikwala tu. Akimwambia na mimi nitamwambia kuwa ametembea na wewe. Nikamwambia sasa hapo si ndio utakuwa unazidi kunichongea mimi? Jamaa si ataniua. Latifa akasema bwana, embu tuachane na hayo mambo. Tulichokuwa tunataka ni uhuru. Sasa uhuru ndio huu hapa, tumeupata tena chumbani kwangu kabisa, bila wasiwasi. Mume wangu akiwepo, sijui yupo sebuleni huko au ametoka nje, atajua mwenyewe. Wewe nipe raha zangu mimi. Nikamwambia ila hili tunalolifanya ni michezo ya hatari sana. Unajua huyu jamaa ataniua mimi akija kujua kama mimi sio mwanamke. Latifa akaniambia anajulia wapi? We unadhani pale ubabe anautolea wapi? Nimeshamfumania tena, nimemfumania na rafiki yangu kipenzi Aisha. Atakuwa mdogo mpole, mimi ndio nitaamua nampeleka pelekaje. Latifa akanyamaza, akapandisha dera lake alilokuwa amevaa kulivua, akabaki na nguo ya ndani tu. Akanisogelea, akafungua nikabi yangu, akaivua, akanivua mtandio, akanivua baibui, tukakung'uta shoo ndani ya chumba cha Latifa na mumewe, tena kwenye kitanda chao, huku mumewe akiwa yupo ndani ya ile ile nyumba. Nikajiambia wanawake wakiamua lao huwezi kuwazuia. Basi nikakung'uta shoo na Latifa mpaka nikamaliza. Ile tunamaliza tu tukasikia mlango unagongwa. Latifa kwa sauti ya ukali akauliza nani? Mlango ukagongwa tena bila mgongaji kujibu kuwa yeye ni nani. Latifa akasema sasa kama huwezi kujibu wewe ni nani, haya endelea kugonga hapo, malaika watakuja kukufungulia mlango. Tukasikia sauti ya Neema ikisema, Neema hapa, hebu fungua. Wifi, mambo gani haya unamfanyia kaka yangu? Latifa akasema mwambie akueleze, mlango sifungui, mwambie akueleze alichotaka kukifanya. Neema akasema fungua mlango, sitokubembeleza, fungua mlango, usipofungua utajitafutia matatizo. Mimi nikapata hofu kutokana na ile kauli aliyoisema Neema. Nikamsogelea Latifa sikioni, nikamnong'oneza, nikamwambia ngoja nivae ufungue, huyu mtoto asije akamweleza kaka yake kinachoendelea hapa, ikawa balaa, itakuwa balaa kwangu. Latifa akaniambia kwa kuninong'oneza, mikwala tu hiyo, huyu mtoto sijui umemkoleza na nini, kachanganyikiwa kabisa. Neema akasema fungueni mlango, wifi fungua mlango, nipo na kaka hapa. Ghafla tukasikia sauti ya mjeshi ikisema, mke wangu fungua tuongee. Niliposikia sauti ya mjeshi nikachanganyikiwa haraka, nikachukua nguo zangu nikaanza kuvaa haraka haraka, nikavaa mpaka nikamaliza, nikajifunga nikabu, kisha nikapiga hatua nikaenda kukaa kwenye kitanda, nikatulia kiupole kama niliyehuzunishwa sana na jambo ambalo mjeshi alitaka kunifanyia. Latifa akavaa dira lake, akaweka sawa nywele zake, akapiga hatua akafungua mlango. Alipofungua tu mumewe akaingia. Neema akasema njooni sebuleni tuzungumze. Mjeshi moja kwa moja akaenda kumpigia magoti mkewe, akawa anamwambia nisamehe mke wangu, pombe hizi, pombe sio nzuri, Latifa hakumjibu kitu, akapiga hatua na kutoka mule chumbani. Ikabidi na mimi niinuke kinyonge, nikapiga hatua kumfuata Latifa. Tukaelekea sebuleni. Ilikuwa ni saa 9 usiku. Tulipofika sebuleni, Latifa akakaa kwenye kochi huku akiwa amejinunisha, anataka kupasuka. Mimi nikakaa kwenye kochi kinyonge kama ninataka kulia, nimeinamisha kichwa, nimeshika tama. Neema na kaka yake nao wakaja sebuleni. Neema akasema, wifi Aisha, wewe twende chumbani tukalale, hawa tuwaache, wataongea watamalizana wenyewe mambo yao. Latifa kwa hasira akauliza, nani amekueleza alichotaka kufanya kaka yako? Bila mimi kutokea, si angekuwa ameshatembea na rafiki yangu? Tena angekuwa amembaka, kwa sababu alikuwa anamlazimisha. Si unaona mpaka amemchania baibui? Halafu wewe unasema kirahisi tu, waache, wataongea watayamaliza. Ningekuwa mimi ndio nimefanya hivyo kwa rafiki zake wanajeshi, angenielewa huyu. Kwanza huyu si ndio kila siku hapa anasema siku akinifumania na mwanamume, huyo mwanaume atamuua hapo hapo, mara aseme atamkatakata vipande vipande. Sasa leo yeye ndiyo nimemfumania, halafu anaona kitu chepesi tu. Neema akasema, wifi, nyinyi ni wanandoa, kuna vitu mtaongea wenyewe, sio vya kutushirikisha sisi. Kwa hiyo acha sisi tuwaache. Wifi Aisha, twende. Neema akanifuata pale nilipokuwa nimekaa, akanishika mkono kuniinua, akawa ananivuta kunipeleka chumbani. Tukawa tunaelekea chumbani kwake. Latifa naye akainuka, akapiga hatua akatufuata. Mimi na Neema tukaingia chumbani kwa Neema. Latifa naye akaingia chumbani kwa Neema. Mjeshi akabaki amekaa peke yake pale sebuleni. Latifa alipoingia chumbani kwa Neema, akaufunga mlango wa chumba cha Neema kwa funguo. Kisha akaanza kumwambia Neema, kwa hiyo wewe unajifanya unataka uniache na kaka yako, kumbe unataka umchukue huyu muje kujiachia tu humu ndani. Huridhiki, umelala naye usiku wa jana, usiku wa leo, karibu nusu wa usiku, unachotaka ni nini? Neema akasema, mimi na wewe nani aridhiki? Wewe si una mume wako, unalala naye kila siku, kinachokuhangaisha mpaka kuingiza wanaume ndani ya nyumba ya kaka yangu ni nini? Nikawaambia, jamani, ongeeni kwa sauti ya chini, mtaniponza mimi. Kwanza mimi sijui mnachogombania nini. Kaka yako akisikia haya mazungumzo ataniua. Latifa akasema, sasa mimi humu ndani sitoki, chochote unachoamua kufanya fanya. Neema akasema, wifi, unajua una matatizo sana, ulimkuta kaka yangu akitaka kumbaka huyu, sasa hapo kesi ipo wapi? Huyu ni mwanaume wako, wewe ndio umemwingiza humu ndani. Sasa hapo kesi ipo wapi? Eti umeona utumie hiyo fursa ukajifanya unaenda na rafiki yako chumbani kwako kumbembeleza kwa kile alichotaka kufanyiwa na mumeo. Kumbe huko chumbani mnalalana tu, mnakula raha kwenye chumba cha kaka yangu, kitanda cha kaka yangu. Hivi unaona hili ni sawa kweli? Kweli wifi, wewe unaona ni sawa kabisa? Latifa akamwambia, wewe unayeona sio sawa, mbona umejua kama huyu ni mwanaume, tena mwanaume wangu, na ukamlazimisha akulale, na vitisho juu kuwa asipokulala utamweleza kaka yako. Ungekuwa wewe ndio mwema, basi ungemweleza tu kaka yako ulichokiona, lakini umeamua kukaa kimya ili na wewe upewe huduma ambayo siku zote unaikosa. Tena kaka yako ndio anakubanabana mpaka unaikosa hiyo huduma. Sasa na mimi na hamu zangu, huwezi kujua kwa nini natoka nje ya ndoa yangu. Kwa hiyo hapa humtishi mtu. Ukitaka kumwambia kaka yako ukweli, mwambie, na mimi nitamwambia kuwa umelala na huyu. Hunitishi. Kaka yako yeye mwenyewe alitaka kumbaka huyu, kwa hiyo hawezi kuniambia kitu. Kama usaliti, hata yeye alitaka kusaliti. Neema akasema, aha, kwa hiyo nimwambie tu, nimwambie ukweli, si ndio? Mimi nikamwambia Neema, tafadhali, mnachotaka kukifanya kitanikosti mimi, Niwaombe tu, tena niwaombe sana, msilumbane. Malumbano yenu yatanisababishia mimi matatizo. Tafadhali sana. Neema akasema, mwanamke wako anajifanya haogopi kitu, kwa hiyo nimwambie tu mumewe. Nikamwambia Neema, tafadhali usifanye hivyo, mimi ndio nitakayeumia. Latifa akasema, huyu anakutisha tu na anataka kutumia hilo kama silaha ya kukupata na kuhakikisha unafanya chochote anachotaka ufanye. Hawezi kumweleza kaka yake wakati yeye mwenyewe kalala na wewe. Nikamwambia Latifa, mimi ndio nitadhurika. Jamani, hebu tuachane na hayo mambo. Neema akasema, basi rudi chumbani kwako ukalale. Latifa akasema, nimeshasema sitoki humu ndani leo, nalala humu humu. Neema akamwambia, unaachaje chumba chako uje kulala humu? Nikawambia, jamani, nisikilizeni, hebu naombeni mnistiri. Haya mazungumzo huyo bwana akiyasikia, mimi ndiyo nitakuwa katika matatizo. Naombeni mnistiri kwa hii siku moja iliyobaki, halafu baada ya hapo nyinyi kama mtaamua kusemeana mtasemeana, wakati huo mimi sitokuwepo. Ghafla tukasikia mlango wa chumba cha Neema unagongwa. Latifa akauliza kwa sauti ya ukali, unataka nini? Mimi moyoni nikawa nina hofu, nikajiuliza vipi kama mjeshi atakuwa amesikia mazungumzo yetu. Japo tulikuwa tunaongea kwa sauti ya chini, itakuwaje kama amesikia tulichozungumza? Mjeshi akasema, mke wangu, njoo basi tuzungumze, rudi chumbani kwetu tuyamalize. Humo ndani sasa mtalalaje? Mtalalaje watu watatu humo? Njoo tuongee tuyamalize. Mke wangu, zile ni pombe tu ndiyo zimenifanya nikafanya vile. Shemeji Aisha, nisamehe sana, naomba unisamehe shemeji yangu, sikuwa na maanisha kile nilichotaka kufanya. Zile ni pombe tu. Mwambie rafiki yako aje chumbani tuzungumze, tuyamalize. Mjeshi akakaa kimya baada ya kusema vile, akawa anasikiliza majibu ya Latifa. Latifa akauliza, umemaliza? Na kuuliza umemaliza? Neema akasema, wifi, usifanye hivyo, nenda mkazungumze na kaka. Sasa humu ndani kitanda kidogo, tutalalaje watatu? Latifa akasema, nitalala chini, lakini sitoki humu ndani, mimi nitalala chini. Sasa mume wangu, kama utaweza kulala hapo mlangoni, wewe lala, lakini hiki ulichotaka kufanya lazima nikawaeleze wazee wako. Mjeshi akasema, haya mambo mbona yanaongeleka mke wangu, kwa nini unakuwa hivyo? Neema akasema, kaka, wewe usipate tabu, nenda kapumzike, huyu niachie mimi, nitaongea naye, haendi popote, na ninakuahidi kila kitu kitakuwa sawa, wala usijali. Mjeshi akauliza, kweli mdogo wangu? Neema akamwambia, kweli, wewe nenda kapumzike, nenda chumbani kwako kapumzike, kuwa na amani kabisa, wala usijali. Latifa akawa anamwangalia Neema kwa jicho la hasira bila kuzungumza chochote. Mjeshi akauliza tena, Neema, kweli unachozungumza mdogo wangu? Neema akamwambia, kaka, na kuahidi usijali, nitamaliza kila kitu na kila kitu kitakaa sawa. Mjeshi akasema, nitashukuru sana mdogo wangu. Basi tukasikia mjeshi akipiga hatua kuondoka. Akapiga hatua mpaka zile sauti za hatua zikapotea. Latifa akamwambia Neema, kwa hiyo unavyomwahidi kaka yako, hayo unayomwahidi maana yake nini? Ndio kwamba unanimudu au? Nikawaambia mnaanza tena, ongeeni kwa sauti ya chini jamani, mtaniponza mimi. Neema akasema, hapa hakuna kesi ya kumtesa nayo kaka yangu. Bora angekuwa ametaka kumbaka mwanamke kweli, lakini ni bwana yako tu ambaye uliamua ajifanye mwanamke ili kaka yangu asijue kama umeingiza mwanaume, halafu unataka umtese tena, umtese ili uendelee kujiachia na huyu mwanaume wako. Sikia, mumeo ni ndugu yangu, kaka yangu, toka ntoke. Sitokuwa tayari kuona kaka yangu ananyanyaswa wakati yeye ndiyo anasalitiwa. Hilo siwezi kukubali. Na nikwambie tu, ukiendelea kutaka kumnyanyasa wakati yeye ndio anasalitiwa, au kutumia hii kama fursa, Ili uweze kujiachia na mwanaume wako, nitamwambia ukweli, nitamwambia kila kitu. Nikamsogelea Neema, nikamwambia Neema, ukifanya hivyo mimi ndio utakuwa unanitafutia matatizo. Neema akasema ndio uongee na mwanamke wako, yeye ndiyo msaliti. Sasa asimtese kaka yangu kwa usaliti wake. Kama wewe ungekuwa ni mwanamke kweli, mimi ningekuwa upande wa wifi yangu kwamba kaka yangu alichotaka kufanya sio kitu sahihi. Lakini wewe ni mwanaume, alikuingiza tu humu ndani kumsaliti kaka yangu, alafu anataka atumie udhaifu wa kibinadamu wa kaka yangu kumnyanyasa tena nyumbani kwake. Hilo sitoliruhusu. Latifa akasema kaka yako ni mume wangu, mimi ndiyo mkewe, kwa hiyo usinipangie jinsi ya kuishi na mume wangu. Kama ni usaliti, hata yeye alishakusudia kuufanya. Kama huyu angekuwa mwanamke kweli, angetembea naye. Wewe umeona ni kiasi gani cha pesa alichompa ili kumshawishi atembee naye. Sasa nisikilize, mimi ndiyo nitaamua kesi hii ya kumfumania mume wangu na iamuaje. Huwezi kunipangia. Kama unataka kumwambia kaka yako kuhusu huyu kuwa ni mwanaume, mwambie, na mimi nitamwambia kuwa umetembea naye na ndiyo maana tumegombana, ukaamua kumweleza ukweli. Kwanza nikwambie, ukimwambia kaka yako, kwangu hapatokuwa na kesi. Kesi yangu haitokuwa kubwa kabisa, sababu nitamwambia hata yeye ni msaliti. Kama huyu angekuwa ni mwanamke kweli, angetembea naye. Halafu tuone sasa kwako wewe itakuwaje baada ya kaka yako kujua kuwa umetembea na huyu mwanaume. Neema akasema kwangu mimi sio kesi, yule ni kaka yangu tu, hawezi kuniua kisa nimetembea na mwanaume. Nikawaambia jamani, kwangu mimi ndio ina shida, nitauliwa humu ndani. Kama huyu jamaa akijua kuwa mimi ni mwanaume ataniua. Kwanza atakuwa na hasira mbili mbili, nimetembea na mke wake, halafu nimetembea na dada yake. Jamani, siku ya kuishi humu ndani imebaki kesho tu. Tafadhalini sana, niwaombe tena, niwaombe sana, acheni kuzozana, nistirini mimi ili kesho nitoke nikiwa salama humu ndani. Nawaombeni sana, niko chini ya miguu yenu. Wote wakawa wapo kimya, hakuna anayejibu kitu, na mimi nikawa nipo kimya na wasubiri wanijibu kama wamenielewa. Ghafla tukasikia sauti za miguu ikipiga hatua koridoni. Nikawaonyeshea ishara ya kuwanyamazisha, kuwaambia wanyamaze, mjeshi anakuja. Basi mjeshi akapiga hatua mpaka pale mlangoni. Alipofika mlangoni akagonga mlango, akasema, Latifa mke wangu, hii boksa nyeusi ya kiume nimeikuta chumbani kwetu chini, ni ya nani?